This is video number 3 in a sequence of 4 instructional videos that address comprehensible input, guided instruction and collaborative learning, independent practice, and performance-based assessment. This set of videos focuses on intermediate heritage language learners and represents the 4 main components of the learning plans for the Swahili courses. The videos are prepared to serve as a means of teacher training and professional development. In this video, you will learn about independent practice. The final phase of the gradual release of responsibility is independent practice. In this final phase, learners can work alone in order to practice and demonstrate how well they have understood the instruction. Whereas in collaborative learning, the teacher is still involved in the activity, independent practice can also be done in collaboration, but it is independent of the teacher's involvement. Learners may look to their peers to clarify, share, or compare outcomes. Independent practice gives learners an opportunity to apply learned information in new ways. By doing so, they synthesize information, transform ideas, and solidify their understanding. They take charge of their own learning and use strategies that they have learned in context. At the end of this phase, learners will rely more on themselves and their peers while depending less and less on the teacher to complete a learning task. Meanwhile, the teacher observes, clarifies, confirms, and only assists as needed. The following sets of clips will demonstrate some examples of the independent practice phase in an actual classroom. In groups of 3, learners will engage in a reading activity. One learner reads a text about an animal, while the others try to guess the name of the animal.
Jike na watoto husafiri pamoja, dume husafiri peke yake au katika kundi la tembo dume tu. Wanasikia. Ni mnyama huyu?
Ndiyo. Ni tembo.
Anaweza kukimbia maili 34 kwa saa na hutumia nguvu miguu yake ya mbele iliyo mrefu sana kama silaha.
No.
Jina lake ni punda.
Yeah. Ndiyo, jina lake ni
Through collaborative work in small groups, learners exchange ideas about their favorite animals.
Napenda duma kwa sababu duma anatoka mfalme ya paka na nafurahia na madoadoa ya duma.
In this activity, learners will read safari guidelines related to what to do and not do when they see animals at a national park. As a group, they will discuss the rules and rank them based on their importance. Learners will then decide on a consequence if someone does not obey the top-ranked rule.
Haupashwi kuvuta sigara ndani ya mbugani, na kama kwa mfano mtu anavuta sigara, naweza mfano
Anaweza mfunga.
Mfunga kwa juu.
Anakuwa anavunja sheria.
Okay. Kisha
Yeah. Haupashi kulisha chakula mnyama ndani ya mbugani. Kwa hiyo ukikulisha utakuwa
unavunja sheria.
Unavunja sheria na uharibie mnyama mbugani.
Sasa unaposha like nani gani unaweza nani gani njoo unaweza pata kama kwa mfano unafanya kile kitu na walisema hapana?
Watakufunga. Kwa hiyo utakuwa unavunja sheria na ni kufunga cha kwanza.
Haupashwi kukata mti ndani ya mbugani kwa sababu utakuwa umevunja sheria.
Oh. Kisha kwa mfano mtu kama kata mti unaweza mfano
Utafungwa tu.
Kufungwa.
Inahitajika mbugani kwa sababu ya kulinda mazingira ya wanyama na kwa mtu binafsi. Kwa sababu unaweza ukaingia mle na huko uchafu, labda utazapata magonjwa, unaona ile tena madhara. Wanyama wanaweza kufariki na kupata magonjwa mengi. Yaani usafi unahitaji.
Katika mbuga ya wanyama hauruhusiwi kukata mti au kuogota kitu chochote ndani ya mbuga. Itakapobainika umeogota kitu chochote au kukata mti, hivyo utakuwa umeharibu mazingira.
Ni adhabu gani ambayo unaweza ukapewa ndani ya nani kadiri ya hiyo makosa ambayo umeifanya?
Oh, nafikiri unaweza ukafungwa au unaweza ukalipa pesa.
Ndio.